Salama. Wazima mambo yako mazuri, mashallah.
Zoezi la ukataji utepe ndo linaenda kuanza. Zoezi la ukataji utepe ndo linaenda kuanza. Haji Sunday Manara anakata utepe kuashiria uzinduzi rasmi wa.
Nikikata utepe, Mwenyezi Mungu aijalie biashara hii iwe kubwa, iwe nzuri, afungue na branches nyingine, na Mwenyezi Mungu tunakutegemea.
Amina. Amina, amina.
Na siku ya leo ya Ijumaa, wakati watu wakijiandaa kuingia Ramadhani na kwenda kuswali, na rafiki zake ndugu zake wapo, basi nafungua rasmi.
Amina. Amina. Amina.
Haya bana, njoo sasa uweke hapa na wewe baraka zako. Ndugu yangu kiongozi mkuu, mchungaji
Rais wa Yanga asili wa kudumu.
Naam, hatimaye sasa lile zoezi rasmi la uzinduzi wa Ujugu Arena Barber Shop and Spa limezinduliwa rasmi hapa na Haji Sunday Manara. Tumsikilize Haji Sunday Manara.
yaani ukitoka ndani ya nyumba, soma dua yako, Mwenyezi Mungu ajalie unapokwenda barabarani, mitaani, Mwenyezi Mungu aiwezeshe safari yangu mpaka nitakaporudi nyumbani kwangu, basi anzia mguu wa kushoto.
Ndio. Ndio. Mguu wa kushoto.
Na kwa sio Waislamu wanasema bismillahi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ard wala fis sama. Unamwachia Mungu.
Sawa sawa.
Dua inazuia kama jiani ulikuwa upate ajali. Dua unaosoma ni kinga. Dua inavuka kudra, yani kudra kama imepangwa leo gongwe na gari, kwa sababu ulimuomba Mungu akunusuru.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na mimi Mungu atainusuru hii, itakuwa saluni babu kubwa.
Anakunusuru. Inshallah, amina.
Asante. Karibuni wana.
Bismillah, bismillah.
Ile video wakati ule mimi nilikuwa kolo, inawadhihaki Yanga, lile goli la goalkeeper alikuwa nani?
Goli kona ile ilikuwa.
Goli kona ilikuwa inaitwa. Goalkeeper wa Yanga alikuwa nani?
Kichuya ile. Kichuya ile.
Eh? Sio Kichuya.
Sio Kichuya.
Yanga walikuwa wanacheza nadhani na Coast.
Yeah.
Na Prison eh?
Na Tanzania Prison.
Goalkeeper alikuwa nani? Metacha.
Yeah, ametacha.
Imepigwa goli kona.
Akaenda kudakia mpira kwenye mwamba akaingia nao.
Kwenye mwamba akaingia nao.
Afa
Alafu refa sasa akasema kona. Yaani kilikuwa kituko fulani. Huyu akaitengenezea kivideo fulani na wenzio wa Swahili. Ni Buza.
Buza huyo.
Nikaichukua baadaye Madiu akabana, huyu mtu anakupenda sana na nini, mchomeke chomeke.
Anatafuta laini sasa huko.
Alomleta kwangu rasmi ni Madii. Nikamchukua bwana, nikaanza kumpromote na kutuma zile mabango yake. Wakati alikuwa na kijisehemu chake kidogo, akawa ananifurahia, nikamweka kwenye magrupu yetu, nikamtafutia endorsement mbili tatu, mpaka Buza nilienda.
Ndio. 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 Ukafika mpaka Buza.
Mpaka Buza ukaenda.
Na huyu ni miongoni mwa watu wachache sana ambao toka amejuana na mimi, ukiangalia WhatsApp yake, profile yake imedumu kwa miaka 5, picha mimi naye.
Ndio. Sahihi.
Mapenzi makubwa ananionyesha. Ana changamoto zake, lakini amejitahidi kutoka Buza kuonyesha kibanda cha sinema mpaka kujenga kule, amejenga sehemu kubwa.
Sahihi.
Banda
Sasa amepanua biashara, amekuja mjini. Huu ni mwanzo mzuri na unaonyesha dhamira ya vijana wanatakiwa wafanyeje.
Sawa sawa.
Usikate tamaa, pambana.
Sawa sawa.
Hii tunaiona saluni.
Ndio.
Basi nakuahidi kama utafanya kazi kwa staili yako, kwa bidii na kumtanguliza Mungu mbele, basi baada ya mwaka utaniita tena nifungue bonge la saluni.
Naam. Ndio. Amina, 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 amina.
Wewe ni kijana mchapakazi, hodari, upendi kuomba, unapenda kujituma.
Ndio.
Yaani unajua vijana wengi wa rika lako wao ni mizinga, ndio style ya life yao, wameichagua.
Sawa sawa.
Wewe unaona mizinga unanipiga piga, lakini yenye maana. Yenye maana.
sio mvivu sana.
Sio mvivu, kwa sababu unajituma. Unajua unapokuwa unapiga mizinga huku, ushaweka bango pale, unaonyesha mipira, unafanya hiki, unampa nguvu yule mtu akusaidie.
Ndio.
Wewe hata kukupeleka mahali kukuombea msaada ni rahisi, kwa sababu unajituma, huna roho mbaya.
Ndio. Ndio.
Bwana Jimmy Mafufu, huyu ni ndugu yetu, tuko naye, anakupenda sana.
Yeah.
Ndio.
Anakupenda mkeenge hawa wapinzani wako. Lakini umeona wamekuja wote kuunga mkono.
Sahihi kabisa. Wote wamekuja.
Wamekuja kwa sababu wewe ni mwenzao, sisi tutakuunga mkono. Na hapa kwa mjini maisha ya Buza kidogo unaanza Ndio baada ya mwaka unaweza ukajikuta umepanga Masaki.
Sawa sawa.
Kule unaenda tu kuwatembelea. Ndio inawezekana kwa Mungu.
Au ukienda umeenda kwa mganga.
Kwa Mungu chochote kinawezekana. Kwa hiyo waandishi, nilikuwa nawapa historia fupi ya kujuana na ubwana, na kama tulivyosema tumetangaza rasmi kuzindua.
Ndio.
Baadaye mtafanya interview na kaka yetu hapa Jimmy Mafufu, ana mengi na juzi tulimletea kadi ya CCM, amekuwa na sisi sasa hivi.
Ndio.
Tumegombana sana nawe bwana, mambo ya kujiunga CCM.
Kabisa kuna wakati nilikuwa namtoa kwenye magrupu yangu. Mimi ukitukana CCM nikawa unaisema vibaya Yanga.
Kuna muda hata nikikwambia tuma mzigo unasema kaombe kwa Tundu Lissu. Ilikuwa mbaya sana hiyo.
Nilikuwa nilikuwa
Alafu kule wanakwambia kaza kamanda.
Komaa kamanda.
kaza,
Hamna muamala, unaambiwa kaza kamanda.
Basi nawashukuru sana Bujugu, mimi nakushukuru sana.
Nakushukuru sana shehe wangu, nakushukuru sana bro wangu.
Ngoja ni test. Sasa hakuna angalau kufanya nani kidogo rihaso.
Ipo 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 ipo.
Mtaalamu yuko wapi?
Angalau kidogo.
Ah! Ni huyu mtoto.
Japo
Hapa pakuja kunyoa kila siku.
Funga kitambaa hapo shehe wangu.
Humu ndani mimi saluni ndio nishindwaga hii kushukua kidevu.
Ziko vyombo 10, waandishi 10 hapa.
Vaa nini?
Kuliwa kushukua kidevu.
Ah, sasa kwa leo si mimi nipo. Achukue kitengo.
Bwana hatari hiyo. Zamu yangu.
Mkenge.
Sabuni inaitwa Jamaa.
Mkenge. Kufungua saluni hapa haina maana sasa unakuja kukopa kunyoa. Hii ni biashara.
Wewe ufanye kabisa.
Ujugu mwenyewe anajua lazima nije kunyoa hapa.
Ah, tunakujua vizuri. Bana huyo ashindwi.
Sasa hapa mimi nifanye kana mnyoa shehe Haji.
Unajua hiki sio kichwa cha mwendawazimu.
Sasa mtu mmoja ananyoa na chwali.
Bana koma buza rafiki yangu.
Huyo hajui chochote. Huyo kama mimi.
Sasa hapa
Anapapasa.
nitakuwa niandae, ukifika hapo unafungwa hii inakuwa ya Simba unafungwa.
Sila.
Ya nini?
Hii kitambaa kinakuwa jezi ya Simba unafungwa.
Shekhe. Hii saluni utanyoa na bibi yako. Omba sana Mungu Ujugu leo Yanga Afrika ashinde. Kesho nitaleta wanachama wa tawi zima la mtaa wa Msisiri.
Mleteni wateja bana. Mimi najua wewe Jimmy katika hilo na kuaminia. Mkenge. Sasa na wewe tanua biashara yako ya mihogo. Acha mambo ya kubeti, wekeza kujiajiri. Kila siku nilikuwa nawaambia ofisini, shida kubwa vijana sasa hivi mnaamini katika kuajiriwa peke yake.
Najua.
Wekezeni kwenye kujiajiri. Fanya kazi Manara TV, fanya, lakini na wewe siku moja uwe na ndoto ya kuwa na chako.
Zaka tunapiga huko kwa Ujugu na Ujugu anaenda kupata promotion. Mambo nayo.